Naam, tumerejea baada ya mapumziko mafupi. Hii ni Viwanjani. Tunachozungumza hapa ni taarifa za michezo kama ambavyo ilivyo kawaida, na nimekuambia kwamba tuna moja kati ya maafisa habari ambao wanafanya vizuri sana kwa hapa nchini Tanzania. Hawa ni wale wanaomiliki chui. Ni watu gani hao? Utaenda kuwajua muda si mrefu. Hawa ni Singida Black Stars, zamani wakijulikana kama Ihefu Sports Club, lakini zamani pia wakijulikana kama fulani zamani. Hussein Masanza, karibu sana.
Asante sana ndugu zangu.
Karibu sana.
Nimefurahi kuitwa tena hapa. Pashakuwa nyumbani tena.
Na mimi mara ya mwisho tunafanya kipindi hapa ulikuwa afisa habari wa Singida Fountain Gate.
Ndio.
Baadaye ukawa afisa habari wa Singida Fountain Gate, yes.
Yes.
Yeah.
Ambao sasa hivi wanaitwa Fountain Gate FC.
Fountain Gate, Fountain Gate FC.
Wako Mwanza kule.
Lakini baadaye nishawahi kufanya naye kipindi wakati ukiwa afisa habari wa DTB kabla haijawa Singida Fountain Gate. Kwa hiyo nina bahati sana kufanya kazi na ukiwa kwenye timu mbalimbali.
Ni kweli, ni kweli.
Sawa. Kuna swali fulani la kichokozi nataka niulize. Singida Black Stars rasmi tayari jina lisha kuwa rasmi kutoka Ihefu, si ndio? Yes. Singida Black Stars kwenye logo pale anaonekana chui. Kuna siku atakuja kuwa Singida Leopards.
Hilo swali kweli la uchokozi.
La kichokozi kwa sababu unaona kuna chui pale, alafu chui ndo anazingatiwa sana kuliko nyota zenyewe.
La kichokozi. Unajua awali tena hii iwe exclusive kupitia Azam TV.
Yeah. Yeah.
Mwanzo plani ilikuwa timu iitwe Singida Black Leopards.
Singida Black Leopards.
Ndio ilikuwa idea ya kwanza kabisa.
Okay.
Lakini tukafanya tathmini yetu tukaona ni jina ambalo si baya, lakini halitakuwa limekaa vizuri kwa sababu litakuwa lina mambo mengi, Singida Black Leopards. Unajua? Alafu tumeangalia pia na watu wetu wa Singida, ukianza kuwachanganyia hivyo vitu Black Leopards ina ugumu wake kidogo. Lakini halikadhalika pia tuliangalia Black Leopards ziko nyingi sana.
Sawa, sasa hapo kabla hujalizungumza vizuri, nimjuze tu mtazamaji kwamba kuna vitu vingi ambavyo tutavizungumza hivi leo kuhusiana na hili swala la Singida Black Stars.
Nafikiri Kenya ipo.
Wako hapa jijini Dar es Salaam. Hawa wanachokifanya hapa ni kambi ya muda ama kambi kwa ajili ya pre-season ambayo wenyewe wameelekeza hapa Dar es Salaam na wataifanyia hapa. Sasa tunaenda kujua inafanyikia wapi, eneo ni lipi na kwa nini imekuwa ni Dar es Salaam. Wakati huo pia wana kocha ambaye amewahi pia kuifundisha Simba Sports Club, huyu si mwingine ni Patrick Aussems ambaye aliwahi kuwa hapa na akapita Simba Sports Club. Lakini nikukumbushe kwamba saa 6 hii leo tutakuwa tukishuhudia draw ya fainali ama mashindano ya kombe la Kagame itafanyika hapa Azam TV kwenye studio zetu hizi hizi ambazo unatazamia Viwanjani, na ni draw ambayo itaenda kuamua ni nani ambaye atakutana na nani katika timu 13 ambazo zinaenda kushiriki mashindano ya Kagame kwa msimu huu. Na miongoni mwa timu ambazo zinashiriki mashindano ya Kagame ni pamoja na Singida Black Stars na wenyewe watashiriki. Hussein Masanza, ulikuwa unazungumza kuhusiana na issue ya jina la Singida Black Stars kwamba mlitarajia kwamba jina liwe ni Singida Black Leopard.
Yes.
Baadaye
Tukafikiri kutokana na aina ya tunavyoenda na wachezaji wetu na namna usajili ambao tunafanya, lakini pia kwa kuzingatia, ilikuwa ni vitu vingi sana vya kuzingatia. Jina lenyewe Singida Black Leopards tuliona litaleta shida kwenye kuli brand kulingana na aina ya watu wetu ambao tuko nao kwa sasa.
ndio
Lakini pia tulitaka tutengeneze jina ambalo hata ukilitamka linatia raha. Kumbuka huko nyuma paliwahi kuwa na timu inaitwa Singida Big Stars.
Big Stars, yeah.
Ni jina ambalo lilikubalika na watu walilipenda sana.
Yeah.
So ilikuwa ni katika kujadiliana na kuliweka sawa kabla hatujaenda kuliombea usajili. Na bahati nzuri katika majadiliano ndani ya timu tukaona Singida Black Stars ina tofauti mdogo sana na Big Stars ambao watu walizoea, na itakuwa rahisi kuanzia hapo, na ndio maana tukafika hapo.
Sasa yule chui mkaamua mtembee naye sasa baada ya kushindikana kuitwa Black Leopards, mkaamua muendelee kutumia yule chui.
Yes. Yes, na watu wengi wanajiuliza Singida kuna chui kweli? Mbona hatujawahi kusikia Singida kuna chui?
Yeah, ndo swali ambalo nilikuwa natamani sana nijue pia kupitia wewe.
Kwenye historia ya Singida huko nyuma, nadhani utakuwa wewe unapafahamu vizuri Singida. Kwenye milima ya Sekenke kule kunakuwa kuna pori ambalo lilikuwa lina chui, walikuwa wanasifika sana kipindi hicho kwa uwepo wao pale.
Yeah. Okay.
Lakini pia ukiachana na historia hiyo, sisi tuliona chui atatuwakilisha vizuri kama sehemu ya ujasiri.
Ndio.
Unajua sasa hivi lazima pia tutangaze na utalii wa Big Five. Unajua tuna wanyama ambao wapo wanapatikana kwa wingi zaidi tu Tanzania.
Yeah.
So tukasema tuweke chui kama ishara ya ujasiri, lakini pia uimara wa timu yetu, kwa Sababu chui anafahamika sifa zake, lakini pia tunataka tuitumie platform ya
Lakini moja kati ya sifa ya chui ni mchoyo. Sifa moja wapo ya chui ni mchoyo pia.
Mchoyo.
Kwenye mambo yake ya ulaji lazima atapanda juu kwenda kula mwenyewe. Na nyie mnakula wenyewe?
Lazima of course utakula na nani?
Eti mtakula na nani?
Umeona? Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni katika pia kuchangia kutumia platform ya mpira wa timu yetu kuchangia kwenye kutangaza utalii hasa wa wanyama wetu ambao wanapatikana kwa wingi katika nchi yetu, na tumeona ni jambo zuri kwenda nalo na tunamshukuru Mungu watu wamelipokea vizuri, kwa sababu hata project ya Bwana Chui
Yeah, nimeiona. Chui yuko mjini.
nao imepita vizuri hapo. So nadhani tulifanya uamuzi sahihi.
Sawa, mi nashukuru kwanza kwa hiyo exclusive kuhusiana na jina la Singida Black Stars ambalo zamani pengine tungeshuhudia lina mabadiliko kuitwa Singida Black Leopard. Lakini yule chui kuendelea kusalia kwenye logo ya Singida Black Stars, pengine utakuwa umejua leo kupitia kwa afisa habari wa klabu hii Hussein Masanza ambaye yuko hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam mmekuja kuweka kambi na taarifa zilikuwa zikizungumza kwamba kambi yenu ipo Avic Town. Ni rasmi kwamba kambi ipo Avic Town?
Yeah, tumekuja Dar es Salaam kwanza ni kwa sababu ya kujiandaa na mashindano ya CECAFA Kagame Cup ambao tunashiriki.
Ndio.
Na leo Azam kunachezeshwa draw hapa saa 6, yes.
Draw ya saa 6 eh.
Kwa hiyo nitaunganisha kushuhudia tunapangwa na kina nani.
Oh. Karibu.
Asante sana. Kwa hiyo tulifikiri tuje mapema Dar es Salaam kuweka kambi kwa ajili hiyo, lakini tunatumia mashindano ya CECAFA pia kama sehemu ya pre-season yetu, mwanzo wa maandalizi ya msimu ujao, na ilikuwa ni ombi la kocha Patrick Aussems, aliona kuna fursa hiyo, na yeye kwa sababu ni mgeni amekabidhiwa timu ambayo pia imesajili wachezaji wengi wapya.
Ndio.
Alitaka kufanya majaribio kuwaona wachezaji wanachezaji. Kwa kupitia mashindano haya atawaona wanachezaji, na hatuendi kushindana kwa maana ya target yetu katika mashindano haya si kwa ajili ya kwenda kuchukua kombe ama vitu kama hivyo. Kocha amezungumza vizuri tu jana kwenye mkutano wake na vyombo vya habari, akasema mechi hizi atazitazama kama mechi za kirafiki, lakini mechi za kiufundi, kumuonesha quality ya squad ambayo yuko nayo. Kwa hiyo ndo tunaenda hivyo. Kuhusiana na kambi, sizunguke sana.
Yeah.
Tulifanya wakati tunakuja Dar es Salaam, tulifanya request maeneo mbalimbali. Tulijaribu kuomba wenzetu ambao wana viwanja hapa Dar es Salaam. Tuliomba Bunju kwa Simba Sports Club, tukaomba Chamazi, lakini pia tuliomba pale Mwenge na tukaomba pia Avic Town.
Sawa.
Yes, lengo lilikuwa ni kuangalia viwanja ambavyo vitatukidhi kulingana na mahitaji yetu. Tuna wachezaji na wataalamu ambao wanataka training facility za kutosha na miundombinu iwe mizuri. Kwa hiyo tulijaribu kutuma maombi, kwa bahati mbaya wenzetu wa Bunju walichelewa kutujibu. Nadhani mpaka sasa hivi hawajatujibu bado, hatuelewi kwa nini.
Du.
Nafikiri tutakuwa na matumizi nayo, lakini pia Azam walituambia tusubiri, na sisi muda wa kusubiri pia sio hivyo sana.
Ulikuwa haupo.
Mwenge pale tulishakubaliwa, lakini changamoto ikawa walituambia kuna umebaki 10% umalizike, lakini pia wametuambia unaweza ukatumika kwenye mashindano ya CECAFA. Kwa sisi kuweka kambi na kutumia ule uwanja kama uwanja wa mazoezi utaathiri.
Sasa hawa ambao mliwatumia email hawajajibu, watajibu ligi ikianza siku mkikutana nao.
Unacheka nini? Sijaelewa, lakini sasa sijaelewa kwa sababu nilikutana na Ahmed Ally juzi sehemu nikamuuliza mbona email yetu hamkuijibu.
Yaani wewe ndio mtauliza email yetu mliona hamkuiona?
Lakini ni kweli wala haina haja ya kuzunguka. Unajua shida ndio hiyo, watu wanatengeneza nani.
Yeah.
Lakini ni kweli tukapata Avic Town.
Okay.
Tupata Avic Town walitukubalia kwa sababu hapakuwa na timu ambayo inafanya program yoyote pale, na tukaona ni sehemu ambayo ina miundombinu ya kutosha na uzuri ina sehemu pia ambayo wachezaji wetu wanaweza wakakaa pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukafikiri Avic itatusaidia katika kipindi hiki kifupi, kwa sababu tutakaa nadhani kwa sio muda zaidi ya wiki mbili kama tutafika mpaka hatua ya fainali ya mashindano ya CECAFA. Tupo kwa ajili ya CECAFA tu, tukimaliza tunaenda kuweka kambi sehemu nyingine. Kwa hiyo yes, Avic Town kama walivyowapangisha timu nyingine, kuna timu ambayo imepangishwa pale na sisi wamiliki wa Avic Town wakatupa utaratibu wao, wakatupa gharama zao, tukalipia, tukapanga pale.
Ndio. Wamewapangisha. Sabunju mngekaa wapi?
Tungetafuta hoteli around mjini, mji una hoteli nyingi, Dar es Salaam hiyo hoteli nyingi, tungetafuta mazingira ambayo tungeweza kuweka hoteli alafu tukaenda mazoezini uwanjani.
Sawa. Patrick Aussems ni moja kati ya makocha ambao wamewahi kufanya vizuri sana hapa nchini Tanzania akiwa na Simba na akiwafikisha katika hatua kubwa katika michuano ya CAF, kwa maana hatua robo finali kwenye mashindano ya CAF. Mmemchukua kocha huyu ambaye alikuwa anainoa FC Leopards ya Kenya na Ni kocha mmoja muwazi sana. Hata wakati anatoka hapa nchini Tanzania, wakati anaachana na waajiri wake wa zamani, kuna mambo mengi ambayo alizungumza kwamba yarekebishwe. Na moja kati ya masuala ambayo alitaja yarekebishwe ni kwenye eneo la uongozi. Singida Black Stars na nyie ni miongoni mwa timu ambazo zina benchi kubwa sana la ufundi hapa nchini.
Ni kweli, ni kweli.
Ukiacha wale wakubwa ambao wako pale juu, na nyie mnaingia kwenye ukubwa huo kuwa na benchi kubwa sana la ufundi. Patrick alivyofika kwanza alizungumza nini kuhusiana na benchi la ufundi la Singida Black Stars?
Yes. Patrick unajua mazungumzo ya uongozi na Patrick yalianza muda mrefu kidogo. Na nadhani ilikuwa kwenye plan ya muda mrefu kuwa na kocha wa aina yake. Kwa hiyo tulimuengage kama team kwa muda mrefu, lakini pia tulimpa uhuru wa kuchagua namna ambavyo kama atakubali kufanya kazi na timu yetu, anataka kuwa na benchi la namna gani. Na yes, tulimpa uhuru wa kuchagua na yes.
Mlimpa uhuru wa kuchagua aina ya watu ambao anahitaji.
Kwa hiyo yeye alichopendekeza alikuwa na wataalamu wake ambao wanaambatana nao, lakini aliamua pia kubakiza baadhi ya watendaji kwenye benchi letu kwa ajili ya wale ambao tayari wana experience ya hapa, wengine ni wazawa, ili kuweza kutokupata shida ya kufanya mambo yake.
Ndio.
Kwa hiyo anaridhika na benchi na ndio maana amekubali kufanya kazi na baadhi yao, lakini pia na wataalamu wake ambao ametana nao. Kwa hiyo ni benchi ambalo lina mchanganyiko wa utaalamu kutoka huko kwa kocha, lakini pia kwa wazawa wetu hapa bado wapo kwenye benchi na watasaidiana naye majukumu.
Anasema anaridhishwa na mpango wa Singida Black Stars ambao ameuona. Ni mpango gani ambao mko nao kwenye msimu huu ambao unaenda kuanza kwa Kagame Cup kwa upande wenu, lakini pia msimu wa ligi kuu 2024-2025, mna mpango gani ambao umemridhisha Patrick?
Patrick bwana, kwanza kitu cha kuchekesha, alikaa mwaka mmoja bila kufanya kazi.
Sawa.
Nadhani zaidi ya mwaka mmoja alikaa bila kuwa na timu yoyote, na si kwa sababu alikuwa hapati ofa. Alikuwa anapata ofa kutoka vilabu mbalimbali, na ametueleza, mimi nimekataa ofa nyingi sana, na zimekuja ofa nyingine kutoka hata Uarabuni zina fedha za kutosha, lakini alikataa kwa sababu hakuamini kwenye project ambazo alikuwa anaoneshwa. Unajua Patrick ni mtu ambaye ni mbishi na anapenda mafanikio.
Okay.
Anapenda project ambayo akiangalia anaona kabisa hii itanifikisha sehemu fulani na mimi nitaifikisha sehemu fulani. So alivyoona project ya Singida Black Stars, kabla hata ya kunegotiate masuala ya fedha, akaona yes, naweza kushiriki. Na jana ametupa exclusive, hata sisi ndio tumesikia jana akituambia, anasema kwa namna ambavyo ameikuta Singida Black Stars sasa hivi na kipindi ambacho anafundisha hapa Tanzania klabu ya Simba, mazingira yalikuwa yanafanana.
Ndio.
Yaani mazingira yetu ya sasa hivi na mazingira ya Simba wakati ule yanafanana.
Kipindi kile
Kwa hiyo kama aliweza kuichukua Simba ilivyokuwa wakati ule na kuipeleka katika ramani ya soka la Afrika, kwa sababu kocha Patrick ndo alikuwa kocha wa kwanza kuipeleka Simba hatua ya robo finali. Na ndo aliipeleka mara nyingi nafikiri. Kwa hiyo akaitengenezea mazingira mazuri. Akasema kama niliweza kuifikisha ile project pale, tamaa yangu Singida Black Stars nifikishe pale na zaidi. Kwa hiyo kwa project ambayo mmeniletea, anaangalia project ya malengo ya muda mfupi, miaka mitatu, ni kuwa na timu ambayo inashindania ubingwa na mataji mbalimbali na timu nyingine, lakini kwa kipekee anataka kuipeleka nje ya Tanzania, iwe ni miongoni mwa timu ambazo zinatajwa sana huko nje. Na kwa mujibu wa maelezo yake, kwa tathmini yake kama kocha na namna ambavyo ana uzoefu huko nje, bado Simba ndio timu ambayo inatajwa sana, na inatajwa kwa sababu yeye ndo alifungua hiyo milango kipindi hicho. Kisha kuna Yanga. Kwa anataka hiyo nafasi ya tatu basi iwe angalau Singida.
iwe Singida ya tatu au ya nne?
Singida Black Stars ya tatu.
Du.
Kwa plani zake, na sisi pia kwa namna ambavyo tunataka tunafikiria hiyo hiyo.
Kwa plani zake. Kwa hiyo ndugu zetu wengine hao watafute sehemu nyingine.
Tutanyang'anyana hapo.
Sawa. Sasa umezungumza project ya Patrick Aussems ni kwamba anataka ipeleke Singida nje ya Tanzania kwa maana ya mashindano ya kimataifa kama ambavyo alifanya kwa Simba.
Yes.
Kwenye swala la usajili, ni moja kati ya timu ambazo zina wachezaji wazuri, zina wachezaji ambao wanacheza timu za taifa. Na mchezaji Tanim, mmoja kati ya wachezaji ambao huwezi kuamini kwamba anacheza ligi kuu ya Tanzania, tena sio Simba, sio Yanga, sio Azam, lakini anacheza timu ya taifa ya Nigeria. Vipi mmeweza vipi kuwashawishi wachezaji kutoka mataifa makubwa, wachezaji wakubwa barani Afrika kujiunga na nyie, ile hali bado ni timu ambayo kwenye ramani ya Tanzania bado mnaonekana kwamba hakuna chochote ambacho mnacho, yani kwenye historia ya mpira wa Tanzania.
Yes.
Mnaweza vipi kuwashawishi wachezaji hao kujiunga nanyi?
Hiyo ni vision kaka. Yaani sisi hayo ndio malengo yetu. Huko ndio tunakoelekea. Na swala la ushawishi tunarudi kwenye tuipongeze sana, kipekee kabisa tuipongeze sana idara yetu ya scouting.
Ndio.
Sisi naamini sisi ni miongoni mwa timu ambazo zina idara bora sana ya scouting kwa hapa Tanzania. Tuna watu ambao wana jicho zuri sana la kuona wachezaji, na si kuona tu, hata kuwashawishi kwa namna moja nyingine wakajiunga na sisi.
Wakajiunga nanyi.
Na hapa niseme wazi, wala sio swala la fedha peke yake. Kwamba watu wanaweza kufikiri mnanunua wachezaji kwa gharama kubwa sana, mnatumia mapesa mengi, unaelewa eh?
Ya, unaweza ukawa na fedha na ukakataliwa.
Zipo timu zinapeleka ofa kwa wachezaji kwa kutanguliza fedha mbele na zinakataliwa, obviously. Zinakataliwa kwa sababu watu wana vitu vingi wanavyoangalia nje ya fedha wenzetu. Mtu anaangalia career yake, anaangalia itamfungulia vitu gani. Kwa hiyo ukimhakikishia baadhi ya masuala, sasa hizo ni mbinu siwezi kuzieleza hapa, anashawishika.
Sawa.
Lakini kubwa huwa tunatumia ushawishi mkubwa sana, hasa tukiangalia ligi yetu sasa hivi ilivyo na wachezaji wengi namna ambavyo wanatamani kucheza Tanzania, ikiwezekana hata kupita tu, kwa sababu wanafahamu ni ligi ambayo inakuwa na kazi nzuri sana inafanywa na TFF na mamlaka zote za soka, hata Azam TV mnasaidia sana ligi yetu kutangazwa na kukuza sana career za wachezaji.
Yeah.
Kwa kila mchezaji anatamani kucheza Tanzania kupata hiki ambacho nyinyi mnakifanya. So sisi tunaendaga na hiyo mezani kumuonesha mchezaji kwamba ukija kucheza kwetu kuna hiki na hiki na hiki kwenye career yako kitakusaidia.
Utafaidika nacho.
Yes, na ndio maana wanakubali kuja kucheza nasi.
Sawa, hili eneo la usajili linasemekana kwamba hivi karibuni maafisa wenu wa scouting wameonekana huko Sierra Leone wakitafuta wachezaji, na moja kati ya wachezaji ambao inasemekana kwamba mmempata ni kipa wa timu ya taifa ya Sierra Leone, Kamara. Vipi Sierra Leone kukoje kwanza mlivyofika kule, kupatikana kwa kipa ilichukua muda kiasi gani mpaka makubaliano?
Unajua shida sasa hapo ndugu yangu, kwa bahati mbaya sana mimi bwana nimezibwa mdomo. Na bado
Lakini mlisafiri.
masuala ya usajili bwana, tumesafiri nchi mbalimbali, lakini masuala ya usajili yapo kwenye ngazi za juu sana.
Ila kusafiri mlisafiri. Na Sierra Leone ikiwemo. Sierra Leone ikiwemo. Sawa.
Mimi nachosubiri sasa hivi ndugu yangu,
Sierra Leone walienda Sierra Leone.
siwezi kujua sasa kwa sababu hiyo taarifa sina. Lakini mimi ninachosubiri sasa hivi kuna ripoti ya usajili ambayo itaandaliwa.
Ndio.
Tukimaliza tu usajili mimi nitakabidhiwa kwenye idara yangu kwa ajili ya kuja kuzungumza. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado hayo mambo yapo katika ngazi za juu, wanashughulika nayo, hawajayashusha kwangu. Naamini wakimaliza hivi karibuni watanipatia na mimi nitaona, kwa sababu hata mimi kuna baadhi wengine siwajui bado kwa sababu bado hawajaleta kwangu.
Watashusha kwako. Yeah. Kwa sababu bado halijafika kwenye eneo lako.
Yes.
Sasa kwa wachezaji ambao mnatarajia kuachana nao, ni tayari makubaliano yashafikiwa na wale ambao mnavunja nao mikataba tayari kila kitu kishakaa vizuri, au bado na wenyewe bado jalada lao halijawafikia?
Yes, obviously tunafanya maboresho makubwa sana kwenye timu yetu katika kila idara. Tulianza na idara ya ufundi, ndio maana mkaona tumewatambulisha Patrick Aussems kama kocha mkuu, lakini tukamtambulisha Ramadhani Nsanzurwimo kama kocha wake msaidizi, lakini pia ni mtaalamu wa video na baadhi ya staff wengine wa benchi la ufundi. Kwa tulianzia idara hiyo, lakini tunafanya maboresho kwenye kila idara ya timu yetu. Umeona hata idara ya habari ndugu yangu, tumefanya maboresho.
Ndio, yeah, sawa, nimeiona.
Nimekuja mimi huku kusaidiana na wenzangu. Kwa hiyo tunaboresha kila idara ili tuwe na timu ambayo imekamilika kila sekta. Kwa hata katika squad ambayo tunaenda nayo kuna mabadiliko makubwa ambayo yanafanyika ikiwemo katika eneo la usajili. Wapo nyota ambao tumeongeza kwenye timu yetu, quality players kweli kweli brother. Yes, tumeongeza kwenye timu yetu, lakini of course kuna wengine tunaachana nao kwa sababu mikataba yao imeshaisha. Kuna wengine tumelazimika kusitisha mikataba yao kutokana na hawakuwa kwenye mpango wa mwalimu. Na uzuri hatutaki tena ile migogoro ambayo tumekuwa tukiona kwenye timu nyingine ya walimu. Mwalimu amekaa siku mbili siku tatu analalamika, mimi wachezaji hawa nimewaletewa tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bahati nzuri sasa hivi eneo la usajili anashirikishwa kocha moja kwa moja kwenye mapendekezo, na ametoka kugusia jana kwenye mkutano wake na wanahabari, kocha anasema katika kitu ambacho amekipenda ni userious ambao ameuona kwenye management ya Singida Black Stars, viongozi kuanzia bodi mpaka management, namna ambavyo wanamshirikisha na wanaheshimu maoni yake, na tunaheshimu kweli kweli. Na amesema pia kuna wachezaji wameanza kumpigia simu kutoka klabu yake alikuwa anaifundisha zamani hapa Tanzania. Wanaomba waje wacheze Singida Black Stars kwa sababu wanaona wakija kucheza Singida na kocha ni yule, wanamfahamu ni kocha wao, wanaona watafika mbali. Kwa hiyo na yeye analeta majina yake pia, tutaangalia, kamati itaangalia kama yupo kwenye mipango tutamweka na ndivyo ambavyo tunaenda naye. Kwa hiyo migogoro ya kocha na uongozi kuhusiana na eneo la usajili hamtakaa mlisikie kutoka Singida Black Stars.
Singida Black Stars pengine itakuwa ni timu mpya ambayo itakuwa na malengo mengine mapya tofauti na timu nyingine ambazo zinashiriki ligi yetu na michuano mingine.
Masanza, kwenye swala la jezi, mlikuwa na mzabuni zamani ambaye alikuwa anatengenezea jezi kipindi timu ikiitwa jina lingine. Sasa hivi mzabuni ni yule yule ambaye ataendelea kuwavalisha ama mmehamia kwingine?
Hapana, hapana. Tulitangaza hadharani kwamba makampuni baada ya kumaliza mkataba na mzabuni wetu wa awali kwamba watu walete offers, watuambie wanaweza kufanya nini ili tuweze kuchagua the best ambaye anaweza akatupeleka kwetu tunakotaka, kwa sababu nimesema timu yetu sasa hivi tunaiendesha kwa weledi sana. Kwa hiyo hatukutaka kujifungia chumbani kuja na mzabuni huyu, hapana. Tumeweka public na bahati nzuri tumepokea maombi mengi sana ambao tumeendelea kuyachakata na nadhani tumepata mzabuni sahihi safari hii ambaye tumeona ofa yake ni nzuri, lakini pia tumeona quality na uzoefu wake.
Okay. Anatoka ndani au nje?
Anatoka nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Yes, toka nje ya nchi. Tumeona anaweza kututengenezea bidhaa ambayo tunaitaka, lakini pia uzuri ana vituo vingi sana vya mauzo. Yaani tayari ana sales point zake ambazo jezi zetu zikitoka tu zinapatikana. Unajua kuna timu hapa Tanzania ndugu yangu, hapa niseme tu kwa masikitiko kidogo.
Okay. Ndio.
Kuna timu kama ya ndugu yangu Chukuchuku.
Du.
Ni timu ambayo haina hata jezi ya mashabiki. Yaani zile jezi ambazo wanazalisha wao, wanavaa viongozi, wachezaji na benchi la ufundi.
Zinaisha.
Ukienda dukani huwezi kukuta jezi ya KMC. Wewe niambie kama ushawahi kukutana na jezi ya KMC kokote, hata kwa machinga.
Chukuchuku inabidi kwanza tumuite akanushe hili, alafu jezi
Sio akanushe, nyie si mnafanya research. Umeshawahi kupita hata kwa machinga ukakutana na jezi ya KMC?
huwa naiona humu mjengoni inavaliwa na baadhi ya wafanyakazi.
Hizo si zina, kama mimi nikitoka ofisini na kuletea jezi ndugu yangu hii hapa. Ushaziona hata dukani zinauzwa jezi za KMC? Hazipo, hakuna jezi za mashabiki. Na hiyo ni tofauti. Sisi tunaenda katika, na zipo nyingi, na zipo nyingi. Nimemtaja Chukuchuku kama mfano kwa sababu namjua sana. Lakini mtani wangu.
Mtani wako.
Lakini zipo timu nyingi bado hazijafika huko. Sisi tunajivunia hilo. Tunaenda katika mwenendo ambao ni wa kisasa kama ambavyo wenzetu wengine wanaenda, timu ambazo zipo katika level ambayo sisi tunafikiri tunaweza tukashindana nao kwenye kila eneo.
Okay.
Kwa hiyo jezi zetu ni mashabiki tu wa Singida kujiandaa. Tunawatengenezea jezi nzuri kusema kweli, na zitakuwa na tofauti na jezi zote za timu za ligi kuu kwenye design. Yaani watu watashuhudia kwa mara ya kwanza Tanzania jezi ambazo zinavaliwa uwanjani na wachezaji zina utofauti mkubwa sana wa design.
Oh.
Sio kama unanielewa?
Ndio.
Sio urembo, sio rangi, yani mkato wa jezi wenyewe itakuwa ni tofauti, na ndio kwa mara ya kwanza hakuna timu Tanzania imewahi kuwa na jezi yenye mtindo ambao tunaenda nao Singida Black Stars msimu huu.
Ndio. Itakuwa vipi kama mtakutana na wenzenu ambao na wenyewe wana mtindo kama wenu?
Hakuna, tumefanya research na tumejiridhisha hata msimu huu pia. Hakuna jezi, hakuna timu ambayo imetengeneza mkato ambao tunaenda nao sisi. Kwa hiyo ni mkato na
Ushaona jezi za timu nyingine?
tumefanya research.
Mmefanya ushushushu?
Ujasusi.
Wale jamaa kama mimi nashukuru sana Hussein Masanza kwa kile ambacho umekizungumza hapa. Lakini naomba tuzungumze kidogo ukiwaaga ama ukizungumza na mashabiki wa Singida Black Stars ambao wako pale Singida lakini Dar es Salaam na maeneo mengine mbalimbali. Nini unawaambia? Mnalenga nini kwa msimu ujao?
Ya kubwa kwanza ni washukuru kwa sababu watu wamekuwa wakisupport timu yoyote ambayo inaenda pale Singida. Na hapa nitaongea kwa urefu kidogo, mtanisamehe kwa sababu mimi nina mapenzi mazito na Singida. Kikubwa nawapongeza sana watu kutoka Singida na maeneo mbalimbali ambao wanapenda timu za Singida. Wanaonesha mapenzi ya dhati. Wameshawahi kusema sisi Singida hapa hata mkituletea timu inaitwa Kifuu Singida FC tutaisupport. Kwa sababu ni timu ambayo yani jina lolote mtakalokuja nalo ili mradi Singida iwepo.
Kifu? Ili mradi Singida iwepo.
Hayo ni mapenzi makubwa sana. Lakini kipekee kabisa na hii nitasema exclusively. Sisi tunaenda kuwa timu ambayo itaonesha inashindana kwa lengo la kuchukua mataji. Sio timu ya kusindikiza wengine. Mashabiki hawasupport timu inayosindikiza wengine. Mashabiki wanasupport timu wakiwa wanaamini hii timu inaweza ikabeba mataji. Kwa hiyo niwaahidi tu wana Singida, tunaenda kuonesha hilo. Kama tutakosa mataji kwa bahati mbaya, japo hatutarajii kukosa yote, lakini wataona kweli tulikuwa tunataka mataji na si kimzaha mzaha. Yapo mambo mengi sana yatawashangaza watu, yataonesha kweli tuko serious kiasi gani. Kwa hiyo wajiandae. Lakini kipekee kabisa ni waombe mashabiki wa Singida. Uongozi wa timu ya Singida Black Stars umefanya kila kitu na unaendelea kufanya kila kitu kwa upande wa uongozi kutengeneza timu na kuwapelekea. Waisupport timu yao. Wawe na wivu kweli kweli wa kuisupport timu yao, kwa sababu kuna kazi kubwa sana inafanyika, kuna uwekezaji mkubwa sana unafanyika kuhakikisha tunawatengenezea furaha tu na si kingine. Kwa waisupport timu yao. Lakini kipekee pia mimi sasa binafsi, mimi binafsi Kipekee ni ushukuru sana kwa kuniamini na kuniita tena Singida.
Ndio.
Na mimi nilivyopewa ofa ya kuja kusemea timu ambayo ipo Singida, sikufikiria hata mara mbili kwa sababu ya historia, lakini pia kwa sababu nimefanya katika tathmini yangu mpira huu wa Tanzania kaka. Tena hii ngoja niangalie. Samahani kidogo ndugu zangu. Mpira huu wa Tanzania umebebwa na watu wazito wawili kutoka Singida. Mohamed Dewji pamoja na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Na hii nataka niseme kwa ufupi tu. Hawa watu ukiangalia ndio ambao wana hata timu mbili kubwa hapa Tanzania. Kuna Mo Dewji na kuna Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ambaye yuko katika bodi ya wadhamini ya pale Yanga. Hawa watu wote wanatoka Singida. Hawa watu wote ukienda pale Singida, Mo Dewji ana mtaa wake kabisa, maarufu kabisa pale, kwa sababu ashaikuwa mbunge pale zaidi ya miaka 10. Kipindi hicho ana mapenzi mazito sana na mpira, na hata mheshimiwa pia Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ana mapenzi mazito sana na mpira. Hawa watu ni wa mpira kweli kweli, na ndio ambao mimi kila nikiangalia naona Singida ni sehemu sahihi ya kufanya kazi, kwa sababu hata chimbuko la watu hawa ni Singida na hatuwezi kukwama kwa lolote kwenye linapokuja swala la mpira wa miguu.
Basi sawa, ila nina maswali mawili lakini moja tu ni chombezo. Mnajisikiaje kuhusishwa mna DNA na timu ambayo na yenyewe inashiriki ligi kuu ya Tanzania bara? Yaani mnahusishwa kwamba huyu mbona kama mtoto wa fulani. Yaani huwa mnajisikia vipi kuhusishwa na timu ambayo inatoka kwenye ligi moja na nyinyi?
Umetumia tafsiri kweli. Sema nyinyi mnaitwaga tawi. Tunaitwaga tawi sijui Yanga B.
Hiyo umesema wewe. Mimi nimesema DNA.
Ndio nasema yani hiyo ipo tu. Na hiyo ipo kabla hata Singida haijawahi kuwepo.
Mnajisikiaje sasa?
Zilikuwepo timu zinahusishwa hivyo. Nadhani ni maneno ambayo yapo ni kishabiki zaidi.
Okay.
Kishabiki zaidi kwa sababu ukienda kwenye fakti hakuna uhalisia wowote. Nadhani watu wanajaribu kuhusisha vitu ambavyo, lakini hapo mjadala utakuwa mrefu hapo.
Lakini ni marafiki zenu. Lakini ni marafiki zenu.
Kuna timu hizo zimeshiriki sana kusaidiana huko.
Masanza, ndio maana hawajajibu email.
Na sio Singida. Ndio maana
Sasa moja kati ya mashabiki wenu wakubwa ni Jackie Sasha.
Yes, mdau mkubwa kweli kweli.
Mdau mkubwa sana wa Singida. Neno moja kwake.
Tunampenda kwa sababu anatusapoti. Jackie amekuwa mshabiki namba moja naweza nikasema, popote tulipo yupo, na amekuwa pia shabiki yangu binafsi.
Okay. Okay. Sawa, Gift ameniambia nikusalimie. Asante sana Hussein Masanza. Huyu ni afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars.
Asante sana.
Tulikuwa tukizungumza naye hapa kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwenye timu yake, na tunaweka nukta hapo. Tukirejea ni joto la Afrika, lakini pia kuna mambo mengine tutazungumza kwenye Bundesliga, La Liga na mambo mengine. Endelea kusalia hapo.